Ndio utakuwa ukitoka kinywani. Sasa juzi 2000 ndio lini hii ikauzwa. Unaona sasa hii ina misingi ngapi? 9. Hii ina ngapi?
Saba.
7. Unasikia? Hii ina misingi ngapi? Hapa ndio pioneer, hii ndio lini tuliingia sisi tukiwa vijana. Hii ilibadilishwa 2000. Alafu akaniambia makao usiingie mimi sister. Hii kanisa ilionelea ibadilishe lini? Nikamwambia mimi nitakaa hii. Nitakaa hii kutoka kiuza wote siaingia hii mimi na sitaingia. Maana najua imesha huu. Hii mti ni wa nani? Hii mti ni wa nani? Ni wa Kirumi. Ukiona hii mti unajua nini imesha huu?
Imeuzwa.
Lakini imeuzwa uwanja ukiwa wa washiriki. Wale washiriki wanunua uwanja ni wao, ama si ndivyo?
Naam.
Lakini ndini imezaa huu, wanakaa kwenye kiwanja tu wakimngoja Yesu.
Imeuzwa
Hawajui wameuza pamoja na uwanja, wameuza pamoja na uwanja.
na uwanja.
Maradana wana wa Mungu.
Amina.
Mumeona mama neno hii yote Ellen G. White aliandika quotation hii itabadilishwa na imebadilishwa.
Imebadilishwa.
Watu wakaambiwa wasitoke hapa, kaeni hapo hata kama mtakuwa wawili. Mtapata mvua ya masika, mtapata nguvu mkiwa hapa na Mungu atawatumia mumalize safari twende nyumbani. Twende nyumbani. Ni wangapi watasema Bwana akinisaidia taendelea kusimama katika misingi saba. Leo tutafundisha jioni ya leo misingi saba. Bwana atukuzwe, Bwana awabariki. Usitoke hapa maana Yesu yuko hapa. Hapa kuna sheria 10 haiko hapa. Na misingi hii saba ni ya hapa. Pioneer hawa waliandika misingi saba. Msingi wa kwanza ujumbe malaika wa kwanza. Msingi wa pili ujumbe malaika wa pili. Msingi wa tatu ujumbe malaika wa ngapi? Msingi wa nne sanctuary na ndio hii. Sanctuary ndio gani? Kwa hivyo ukiingia katika ukuta aina ya hekalu hii ya kufundishwa usitoka kabisa. Maana huu ni msingi, na ndio nimesema huu msingi uweko katikati. Hii wekeni pande ile. Hii wekeni katikati, mkiingia mnaangalia hekalu, Yesu ako wapi? Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo misingi saba nani waliweka? Pioneer. Pioneer ni akina nani? Waakilishi. Oktoba 22, 1844 ndio waliweka hii misingi saba. Hawa Google simu yako utaona tisa. Hawa ni maofisi. Hawa wameenda kwa Roma. Hawa wameogopa Roma kama Wayahudi.
Wayahudi.
Wayahudi waliogopa nini?
Roma.
Waliogopa Roma. Yesu akamuua. Soma, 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 soma.
Yohana.
Yohana 11 fungu la 47.
Biblia Roma.
Wayahudi waliogopa Roma. Rumi. Soma.
Yohana.
Yohana 11 fungu la 47.
Biblia Takatifu inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini?
Wakakusanya baraza. Tunafanya nini?
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Alifanya muujiza gani? Alienda kwa Lazaro akamfufua akiwa amekufa. Amefanya vibaya?
Hapana.
Si Yesu amekufa kwa sababu ya kufufua Lazaro. Kiongozi wa dini anasemaje? Rudia tena.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza wakasema, tunafanya nini?
Wakasemaje? Wakasemaje? Tunafanya nini?
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi watakuja.
Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini. Waliogopa nini?
Warumi
Warumi ni akina nani? Wanafanya nini?
watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Watakuja. Kisha maneno. Soma.
Inasema mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikirie kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa nzima.
Kayafa alikuwa kiongozi wa dini mwaka ule. Akawaambia, hamjui neno lolote, Nani huyo? Yesu afe, taifa zima lifanye nini?
Liokolewe.
Waliogopa nini? Hao waliogopa nini?
Warumi.
Kuna kitu imejirudia. Ndio wakaweka miti hii misalaba, hii misalaba.
Ni ya kutoa pumzi. Mtu akifa, ndio unaona msalaba unaweka kwenye mdomo. Ili mtu akifa, hiyo pumzi itolewe, iingie kwa mti. Iingie mpaka tole, mtu asafishwe aende mbingu. Kimuti kinachukua uhai namna gani? Mbona haweki kwa miguu? Sio unaweka kwenye mdomo na mtu analala kwa kaburi hivi, kwa sanduku akiangalia hivi, ili msalaba uwekwe kwa mdomo, ati uchukue uhai. Hii. Rudisha hiyo vitu. Bwana asifiwe.
Amina.
Barikiweni watu wa Mungu, tunaendelea.